Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wal aqibatu lil muttaqin wala udwana illa ala dhalimin, amma ba'd. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia ziada za rehma Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Ndugu zetu au ndugu zangu, leo tunaendelea tena na darasa zetu hizi za ndoto, na leo mada inasema ndoto hizi ni hatari sana na jiepushe nazo. Ndoto hizi ni hatari sana na jiepushe nazo. Hii ndo mada ya siku hii ya leo, na leo tutakwenda kuziangalia takriban ndoto zisizopungua 5 ambazo ni hatari, watakiwa mja kama unaziota basi uweze kujiepusha na kujikinga nazo. Ndugu zangu watazamaji wetu wa chaneli yetu hii ya Msimbu Online TV, tuliwahi kueleza katika masiku ya nyuma kwamba ndoto ziko za aina ngapi. Tumezieleza kwamba ziko za aina tatu, kwa maana kuna ru'ya mina shaitani, ru'ya mina bushra min Allah, kuna bishara kutoka kwa Mwenyezi Mungu. Ina maana kuna baadhi ya ndoto hizo ni bishara kutoka kwa Mungu na tumezieleza ni zipi. Alafu kuna ru'ya mina shaitani, alafu kuna ndoto ambazo zinatokana na shaitani, alafu kuna ile hadithu nafsi, ni ile ambayo mtu amefikiria jambo sana hatimaye akaja akaliota. Ziko za sampuli tatu. Kwa hiyo bushra minallahi, bishara kutoka kwa Allah, inawezekana ikawa nzuri ama ikawa bishara mbaya, na tukazieleza kwamba bishara mbaya inakuwaje, bishara nzuri inakuwaje, zote tumeshazitolea maelezo tayari. Lakini kuna ru'ya mina shaitani ambazo zinatokana na shaitani, ndizo ambazo watu wengi sana hizi tunaziota. Sasa leo tunaendelea tena katika sehemu ya 4 ya darasa zetu hizi za tafsiri za ndoto, lakini leo tunakwenda kuziangalia zile ndoto ambazo ni hatari hatari sana kama unaziota, na tafadhali chukua hatua kama ndoto hizi unazo. Nikuombe inshallah, mtazamaji wangu wa chaneli hii, chukua karatasi yako sasa na peni yako, nikutajie moja baada nyingine, uweze kuzishika na uweze kuzikamata ili uweze kwenda kuzifanyia kazi kama utakuwa unazo au unaziota ndoto sampuli kama hizi. Na hapa nitoe nambari yangu ya simu, na kuna watu wanapiga simu kuuliza jina, wengine wanasema Sheikh, jina lako nani? Mimi jina langu ni Ustadh Ali Othmani na nambari yangu ya simu ni 0740 50 34 mwisho 54. Twende tukaanze kueleza ya kwanza, ya pili mpaka ya tatu na mpaka ya tano. Na hapa niwape taarifa moja ndugu zangu, mwezi wa Ramadhani ukishaandama tutakuwa na dua maalumu ya watu 50. Hii itakuwa ni ya mwezi mzima. Tutaunda grupu letu la WhatsApp, kwa sababu hiyo tutakuwa tuko live. Tutakuwa tuko live kupitia WhatsApp, kwa maana tutaunda grupu letu la WhatsApp la watu 50. Tutaendesha hiyo kwa mwezi mzima, kwa mwezi mzima mpaka yule mkesha wa Lailatul Qadri ndio tutakwenda kumalizia pale dua hiyo. Kwa hiyo unahitaji basi, muda si mrefu nitakuja kukupa utaratibu namna gani inakuwa, ili na wewe kuweza kushiriki katika dua hiyo ambayo tutaitangaza baadaye. Sasa hapa twende tuingie katika darasa letu la leo kuelezea ndoto ambazo ni hatari na ukiziota hizi tafadhali chukua hatua. Ya mwanzo kabisa, ambayo hii ukiota ndugu yangu ni hatari, ni hatari sana. Ndugu yangu, ya mwanzo kabisa ni hii hapa. Kama unaota umesimamishwa mahakamani, umesimamishwa mahakamani na hakimu amekusimamisha wewe mahakamani, lakini huna kosa lolote ulilofanya, lakini umesimamishwa mahakamani, basi tambua tafsiri yake, kuna watu wanaumia na maisha yako, kuna watu wanakuchukia sana, na kuna watu wanafanya kila aina ya njama ili wakuporomoshe. Hii ndio tafsiri yake. Ukiota ndoto hii kwamba uko mahakamani umesimamishwa, alafu hakimu anakutazama na wewe huna kosa lolote ambalo umelifanya, basi tafsiri yake ni kwamba ndugu zako au jamaa zako wanakufanyia hasadi na wanachukia na maendeleo au na maisha ambayo kwamba wewe ulikuwa nayo, na kuna hasadi mbaya sana juu yako inakwenda inafanyika. Kama hii unayo ndugu yangu, Ama imeshakujia mara moja mara mbili, unaota ndoto kama hii, cha kufanya chukua maji, tawadha, alafu swali rakaa mbili. Ukisha swali rakaa mbili, yachukue maji yale, maji yasomee surati Tini, surati Tini, yani watini wa zaituni wa turi sinin wa hadha albalad alamin laqad khalaqna alinsana fi ahsani taqwim thumma radadnahu asfala safilin, mpaka pale alaysa Allahu bi ahkamil hakimin. Ukishafika pale alaysa Allahu bi ahkamil hakimin, utarejea mara saba, alafu utapulizia yale maji, kisha yale maji utakwenda utayanywa, na mengine utajimwagia kichwani. Kama utakuwa ndoto hii unaiota mara kwa mara, basi utakwenda utafanya hivyo. Hii ni ya kwanza. Tukasema kwamba ukiziota hizi jiepushe nazo, ni hatari, hazifai, zina madhara makubwa sana ndoto hizi. Ya pili, ukiota mtu umevaa sanda, yani mtu anaota amevaa sanda alafu anapita mbele za watu, watu wanamshangaa, yeye mwenyewe wala haoni kama jambo la ajabu. Tafsiri yake kuna maradhi utayapata, na maradhi haya utatibiwa kwa muda mrefu sana. Hiyo ndio tafsiri yake. Hii ni ya pili, Sheikh. Hii ni ya pili, kuota mtu kavaa sanda alafu anatembea na watu wanamshangaa. Tafsiri yake kuna maradhi atayapata na ataugua kwa muda mrefu sana. Ya tatu ni mtu kuota amekaa uchi mbele za watu, mbele ya jamaa zako, tena watu ambao wanakuheshimu kabisa, lakini wewe uko uchi. Tafsiri yake kuna jambo la aibu kubwa utakuja utalipata. Kuna jambo moja kubwa la aibu utakuja utalipata kwa mtu ambaye anaota yuko uchi, tena kwa watu ambao anawaheshimu, lakini wewe wala haya haoni wala hata kujificha jifichi. Basi tafsiri yake kuna jambo la aibu na kubwa utakuja utalipata. Na hapa niwahusie kitu kimoja ndugu zangu, msije hata siku moja mkadharau ndoto. Cha msingi tu ukiota, mtafute mtu ambaye anayeweza kuifasiri ndoto au kufasirie kwa vizuri au kufasirie vizuri, ili upate maana na ujue jinsi gani utakwenda kujikinga na shari za ndoto hiyo. Hiyo ni ya tatu. Lakini ya nne, ukiota umekaa, ukiota umelala chooni, yani umelala we mwenyewe chooni, yani umelala afu ukaota umelala chooni, basi tafsiri yake utafanyiwa husda mbaya sana, tena watakayekufanyia ni watu wako karibu sana. Kwa mtu ambaye kalala alafu anaota amelala, yani umelala nani, lakini unaota umelala wapi? Chooni. Unastuka una inakuwaje? Basi kuna husda mbaya sana utakuja utafanyiwa na jamaa zako. Cha msingi ukiota ndoto hii, amka. Kishaamka, chukua maji kwenye glasi, alafu somea qul a'udhu birabbin nasi tatu, qul a'udhu birabbil falaq tatu. Ukifika pale wa min sharri hasidin idha hasada, utairejea mara tatu katika yale maji, alafu pulizia yale maji, yale maji kunywa, utakuwa umeiua au umeondoa shari za ndoto hiyo. Kwa mtu ambaye atakilala akaota yuko chooni, yani amelala chooni, jamaa zake wamelala chooni, amelala chooni na watu wanamshangaa, huyu mbona kalala hapa, lakini mwenyewe ana habari tena anakoroma kabisa. Basi ukistuka tu chukua maji kwenye kikombe ama kwenye glasi, alafu yasomee maji hayo, qul a'udhu birabbin nasi tatu, qul a'udhu birabbil falaq tatu. Ukifika pale wa min sharri hasidin idha hasada, utapulizia mara tatu. Kisha baada hapo maji yale utayanywa ili kuepuka na shari za hasadi ambazo kwamba ndugu zako hawa wanaweza wakazifanya wewe kwako. Ya tano na ya mwisho, kwa mtu ambaye amelala alafu akaota ameumwa na nge, ameumwa na nge, basi tambua kuna hasadi mbaya sana umefanyiwa na tayari imeshakupata. Narudia, ukilala umelala, ukiota umelala alafu umeumwa na nge, basi kuna hasadi mbaya sana na tayari umeshafanyiwa. Na hii hasadi tuliwahi kueleza ndugu zangu kwamba unaiondoaje hii hasadi. Hasadi unaweza kama utamfahamu kwamba huyu mtu ana hasadi ukamjua kabisa, maana ni ngumu kuielewa, lakini ukijua kwamba huyu mtu ana hasadi, kuna njia yake ya kumtibu. Njia ya kwanza unaweza kutumia maji, na nimeelekeza katika video za nyuma maji unayatumiaje. Lakini njia ya pili unaweza kutumia kwenda kumswalia, yani unamvizia kipindi kile kalala tena usingizi 4 4 4 kabisa, unakwenda pale utamswalia kama unavyoswalia maiti vile vile, lakini hakikisha asikuona. Akikuona ndugu yangu utakuwa umeumia. Unakwenda kumswalia na kwa tayari umeshamtibia ile hasadi yake. Insha Allah leo tumezielezea hizi ndoto tano za hatari, na insha Allah tutakuja kueleza katika darasa au sehemu ya tano ya sita ya tafsiri ya ndoto, kuja kueleza sasa dua gani ambazo watu watakiwa wazifanye sana kipindi ambacho wanaota mandoto kama haya.
Utaratibu gani mtu akufanya ili mradi kujiepusha na hali kama hizi? Na wako baadhi ya watu wengine wakilala hawaoti. Ukiona unalala wewe wote ujue una shida. Ama mwingine akilala anaota lakini huwa hakumbuki ile ndoto, naye vile vile ana shida. Lakini kuna mwingine akilala anaota alafu anakumbuka ndoto yake, lakini anakosa mtu gani wa kumpa tafsiri, kumwambia na kumpa tafsiri ya hiyo ndoto. Inshallah, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.